Katibu wa kamati maalum ya halmashauri kuu idara ya itikadi, uenezi na mafunzo CCM Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamis, leo amepata nafasi ya kuzungumza na wanahabari kuelekea ufunguzi wa mkutano wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi unaotarajiwa kufanyika rasmi tarehe 13. Kama utakumbuka, kwa mujibu wa ratiba ya tume, CCM Zanzibar watazindua mkutano wao katika uwanja wa Mnazi Mmoja, wakati huku ACT Wazalendo ambao ndio chama kikuu cha upinzani kwa hapa Zanzibar watazindua mkutano wao katika uwanja wa Kibanda Maiti, ambapo hawa wote watazindua mkutano tarehe 13. Kupitia hilo, katibu mwenezi Mbeto amepata nafasi ya kurusha vijembe kwa ACT Wazalendo, ambapo baada ya kuulizwa kuhusiana na anazungumziaje mara baada ya Chama cha Mapinduzi kuonekana kwenye ratiba anazindua siku moja kampeni na chama cha ACT, alafu wote wapo katika mkoa mmoja.
Tazama wameenda uchochoroni kule bwana, Kibanda Maiti. Sisi tuko Mnazi Mmoja. Tulikuwa tuna uwezo kutafuta uwanja mdogo tukajibana. Sisi tuko Mnazi Mmoja. Na nikwambie tu ndugu mtazamaji, hawa wenzetu hawana mgombea, hawana candidate anaouzika. Mgombea wao wanaokwenda nao wanashindwa hata kuwaaminisha wanachama wao. Kwa mfano, tumeanza harakati hapa za vyama vingi tangu 95. Othman Masoud Othman hajawahi kumwamini Seif Sharif Hamad. Maana yake ni nini? Hajawahi kuamini hata harakati za upinzani, hajawahi kupiga kura. Na kama kweli mzalendo unakiunga mkono chama kile ama mgombea yule, unapiga kura. Na ukumbuke kipindi kile uchaguzi wa 95, uchaguzi wa 2000, 2005 tulikuwa tunasema winners take all. Kwa maana hata ungeshinda kwa kura moja ungeongoza. Je, kura yake angelimpigia Maalim Seif kipindi kile, angelimuunga mkono, sasa angelishinda? Kwa maana yeye mwenyewe hajawahi kuamini upinzani na harakati za upinzani. Leo wapinzani wale wale wanakuja kumweka. Unafikiri wananchi walio survive na chama hicho tangu CUF na ACT watamwamini? Wakati miaka yote hajawahi kupiga kura, kumpigia kura Seif Sharif. Na haya si maneno yangu, maneno haya yamenikuliwa na mkurugenzi wa tume Bwana Idarus Faina, wakati siku alipoenda kujiandikisha Mpendae alisema Othman Masoud ni mpiga kura mpya, ndo kwanza akajiandikisha. Kwa maana hiyo tunakwenda na mtu ambaye ndo kwanza mwanagenzi katika siasa za kuchagua na kuchaguliwa. Kwa maana hiyo sisi hatuna shaka Bwana Selemani, tutakuwa na watu wengi na tutashinda mara hii kwa ushindi mkubwa sana, zaidi ya asilimia 85. Tunakwenda kuchukua vitu vyote vya ubunge, udiwani, uwakilishi na urais kwa hapa Zanzibar.